Naitwa Yusuf Kagoma, mtangazaji wa leo Simba TV. Simba TV. Yeah. Nipo na kijana wangu hapa Bashiru. Bashiru, mambo vipi?
Safi kaka.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Kikubwa tumecheza vizuri na tumefuata maelekezo ya mwalimu, lakini pia watu wa KMC pia wamebadilika kucheza kama walivyokuwa wanacheza nyuma.
Umekuwa mchezaji bora wa mechi siku hii ya leo. Unajisikiaje?
Kwangu mimi ni furaha na najivunia kwa kuwa mchezaji bora wa mechi ya leo, kwa sababu kila mchezaji anapenda kila siku azidi kuimprove. Kwa hiyo naona ni maendeleo mazuri kwangu na nitajitahidi nizidi kuongezeka zaidi.
Sawa, hii tuzo ni special kwa nani?
Hii tuzo naipeleka kwa watu wote ambao wamenisupport, watu wote ambao walikuwa nyuma yangu, kwa sababu support yao ndio imefanya mpaka leo nimefika hapa. Mwenyezi Mungu azidishie kwa kile ambacho wamekitoa.
Kuna mtu mmoja anaweza akawa ni special. Unaweza ukamtaja?
Wazazi wangu.
Asante.
Kagoma hapo, tulia hapo, tulia hapo Kagoma, angalia mbele.
Mimi tena.
Kidogo tuna hicho ulichomuuliza Bashiru. Kagoma, nimevutiwa na hichi ambacho umekifanya kwa Bashiru hii leo. Nini ambacho kimekusukuma?
Nafikiri ni upendo. Ya, upendo, watu wanaishi kwa kupendana. Kwa hiyo mtu anapokuwepo anafanya vizuri, lazima mtu kama mtu hauna kuwepo hauna roho ya kukunja, lazima ufurahie.
Kwa namna ambavyo hii leo timu yetu umeona tumemaliza msimu, tupitishe kiujumla nini ambacho umekiona na ungependa kukizungumzia msimu mzima.
Nafikiri safari ilikuwa ndefu na siku zote hakuna marefu asikuwa na ncha. Lakini pia nafikiri tumefikia mwishoni mwa msimu wa ligi. Ligi ilikuwa ngumu. Ligi ilikuwa ngumu, lakini pia watu wamejitahidi kupambana kadri ya uwezo wao kuhakikisha wanafanikisha kile ambacho labda klabu ilikuwa imejiwekea.
Sawa, tumalizie Kagoma. Tuna fainali iliyopo mbele yetu siku chache kutoka hii leo. Tuna nafasi ya kufanya vizuri
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa nguvu, akitupa afya na akitupa afya tunaweza tukafanikisha kile ambacho tunakitaka inshallah.
inshallah. Ndugu.
Asante.
Niachie huyu. Bashiru, angalia mbele hapa. Ushaishoot ile tuzo vizuri? Poa. Bashiru, mambo vipi?
Safi kaka.
Upo vizuri kabisa.
Niko poa, nashukuru.
Poa. Tueleze siri kubwa hii leo kwako ni nini hadi kuonyesha hiki ambacho umekionyesha?
Kikubwa ni maelekezo ya mwalimu, kwa sababu toka nimeanza mwalimu alinipa maelekezo tofauti na yale ambayo nimezoea siku zote. Lakini alinipa maelekezo na yeye pia aliamini kuwa mimi naweza kufanya hivyo, na kweli sikumwangusha, nimefuata vile ambavyo alikuwa amenielekeza.
Umekuwa mchezaji bora wa mchezo mbele ya wachezaji masinia hii leo.
Ya, ndio ni furaha kubwa kwa sababu ni kitu ambacho kila mchezaji anatamani kukipata. Lakini ni funzo kwetu kwamba tunazidi kujifunza mazoezini na tunakuja kuonyesha kwenye mechi ndipo ambacho tunastahili kukipata.
Nini ambacho kimeongezeka kwako mara baada ya kuchukua hii tuzo leo?
Kilichoongezeka kwangu ni utulivu, kujiamini na kuamini kuwa mimi naweza pia kufanya zaidi ya hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaweza kufanya zaidi hicho nimekifanya leo.
Tutarajie vitu vizuri kama hivi msimu ujao?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitazidi kuongezeka, kwa sababu ndo kwanza tunazidi kuimarika kila siku.
Tuzo hii ni zawadi ya mtu?
Hii inaenda kwa watu wote ambao wamenipa support, lakini pia wazazi wangu pia ni support yangu kubwa sana.
Sawa, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye fainali.
Ndio tuna nafasi nzuri na tunaahidi mashabiki wa Simba kwamba Mungu atatuongoza na tutaletea kombe lao.
Shukrani.
Asante kaka.